Jambo. Jibe niko na kwa. Jambo.
Jambo sana.
Tunashukuru kwa sababu tumewakuta muko wazima na sisi tuko wazima, na mimi naishi Mkondo, yani Mkondo B, nikiwa kiongozi wa kundi ambalo linaitwa Matendo Mema, na hili kundi limeundwa na watu wenye moyo wa huruma kwa makusudi makubwa ya kusaidia wasiojiweza, wasiokuwa na nguvu, wale ambao hawawezi weza kujitegemea, kama vile huyu mama mwenye yuko mwa hii kinga ama basikeli ni msiojiweza kweli kweli, kama vile mzee wa miaka mingi. Alafu hii kundi imejitolea kufanya saving na kufanya kazi kwa kulima. Baada ya hiyo kazi, tunakusanya uwezo kidogo yenye tumepata na kukuja na kutembea kusaidia watu kama na hawa ambao mmewaona. Na baada ya pale tukaanza kazi, tumeanzia Mkondo na tukafika Kaborogota, tukafika Byabakora, tukafika na Buriti. Tumeenda ona kwamba Sweswe hatuyafika na Tambabiniga hatuyafika, ndio kwa maana tuko hapa leo. Na katika kufanya hii kazi kuko makubaliano ambayo tunakubaliana na mwenyewe tutasaidia. Kama usaidizi iko hapa, hii haiko ya hapa peke yake. Tutatoka hapa tunaingia na Tambabiniga. Hii ni Sweswe damu tu. Tutaenda Sweswe Kitonzi, tutaenda na Tambabiniga, Centro, Rukinga na Umura. Hii chakula kwa uwezo kidogo yetu tumeona tuifikishie watu wenye nguvu kidogo. Hii haitatumika hapa tu. Na katika kufanya hii kazi kuna karatasi iko hapa, tunataka kuisoma sababu inaeleza kuhusu picha, inaeleza kuhusu video. Mwenye atajisikia ni vema atasema ni vema, mwenye atasema si vema atasema si vema. Tuko pamoja? Na kama tunafika kuwaona, sio mara moja Au mara ya mwisho. Ni kwamba tukipata tena nguvu zingine tutarudia. Tuko kama kuwatafuta tujue mahali munaishi. Kadiri msaada itakapofika tutajua ni wapi tumewahi kutumika, ni wapi tutaenda tena. Basi kwa ile kama kutakuwa tunataka soma hii karatasi, kama kutakuwa mwenye iko na swali atauliza. Na baada ya kufanya hii ya kuwatangazia hapa, tuko na sehemu yenye msiwaze kama mtu atapata sehemu mbili au tatu, hapana. Niliwaambia kwamba ni nguvu kidogo ama sehemu kidogo yetu tumepata. Mtu mmoja atapata hii mko kilo 7. Na tunazoea fanya hivi. Hapa kuko nani bunga ya muhogo, sio bunga ya muhindi. Wakati tumegawa bunga ya muhindi tunafanyaka nayo tu kama na hivi. Usiwaze kama umu haiko ya bui ni ya bugali. Na sie kwetu tunapendaka bugali ya muhogo, njoo kwa maana tulijua na wenzetu wasiojiweza wanaweza kuipenda. Basi asante. Na hapa kuko sehemu kipande ya sabuni na kuna kuwa sashe ya chumvi. Ni kusema itakuwa hivi. Njoo mtu sehemu ya mtu mmoja. Asante, njoo itakuwa sehemu ya mtu. Na baada ya ile sasa, acha tuite sekretari asome hii karatasi. Na baada ya kuisoma tutajua chenye tutaongea pale kwa kuendelea kupana chakula. Na kama hajasoma, na nashukuru kiongozi wenu, yani Rwasi wanu. Tunaweza mpigia mikono sababu amesababisha tuwafikie. Asingelitupatia ruhusa hatungeliwaona nyie. Basi kwa ile tuko na watu ambao tumechagua kwa nguvu zetu kidogo, tumemwambia tutafutie watu 15 kwa hii damu tu. Ni kusema vingine 15 tutapata kuda Sweswe Kitonzi kuendelea kule. Kama ukibakia kwa ile hesabu siwaze kwamba chairman njoo alikuacha. Na kama ukibakia bila kupata usizani kwamba sisi kundi la Matendo Mema tumekubagua, ni kwamba uwezo ilikuwa kidogo. Lakini kuna siku tutarudia, benye habatapata leo batapata siku nyingine. Asante kwa ile. Karibu Seke kutusomea ile karatasi tusikie mapendekezo kwa wale wenye kusaidiwa.
Jambo tena, mimi ni mwandishi wa kundi la Matendo Mema.
Jongea huko nyuma hivi.
Mimi ninakuwa mwandishi wa kundi hili la Matendo Mema. Kwa majina ni Emmanuel Kabera. Nataka niwasomee mambo ambayo yanaandikwa kwenye karatasi hii. Ni karatasi ya mapatano yetu na nyinyi ambao tunasaidia. Kuna mambo ambayo yanaandikwa hapa. Tunaomba ruhusa ya kushiriki mazungumzo mafupi. Taarifa zitakazotusaidia wewe na wengine vizuri zaidi. Maneno ambayo tutawauliza hapa ni ya kutupatia ruhusa ya kufanya ushiriki pamoja na nyinyi. Kuna maulizo mbili tu peke yake. Kama vile Chaimana amesema, ukaona havikuhusu utakatala, utasema hapana. Ukaona ni vizuri utakubali. Ulizo ya kwanza inasema namna hivi: Je, unakubali kuzungumza nasi na kushiriki taarifa zako? Ile ni ulizo ya kwanza. Unakubali kuzungumza nasi na kushiriki taarifa zako? Ile ni ulizo. Kama ni ndio utasema ndio, kama ni hapana ni hapana. Mnajua nimeandika kila mmoja na kuwa na karatasi yake. Venye mtajibia nitawarudishia karatasi, na wakati mtamaliza pokea na sehemu yenu musinye ile ndio ama hapana. Sababu kama tutashiriki pamoja ni kufuatana na makubaliano yenye mtakubali. Ulizo ya pili imesema hivi: Je, Unakubali tuandike jina lako? Ulizo la tatu. Je, unatoa ruhusa kupigwa picha, kurekodi sauti au video kwa heshima na kupigwa picha kwa washiriki wetu tena na social media ama mtandaoni? Mnajua tutawapiga picha kusudi wenzetu wenye hatuko nao leo, wenye wanajua kazi yetu tunafanya wataviona. Ndio maana ya kuwapiga picha. Kama utashukuru sauti yako, bandugu yetu wataijua. Maana ya hii, tuko na bandugu wenye wamebarikiwa, wameenda nje, lakini bangali tu mkundi ya matendo mema. Chenye tunafanya pamoja nao lazima wakijue kimefanyika. Sasa kama mnakubali njo kuitika ndio. Okay, mnakubali kupichiwa na kuzungumuza na kundi la matendo mema? Asante. Maulizo ni yale matatu tu. Majina zenu nimekwisha kuziandika. Kinachobaki ni kuita kila mmoja anakamata sehemu yake, kisha vingine tutawahi kuwasiliana polepole. Asante.
Hakuna makofi ta.
Makofi wandugu. Papa Ibra, makofi yako kuna lazima hapa.
Sawa. Nitafanya shukuru. Njoo nani? Okay.
Wale wa mama wa
Bamupokeze kule.
Ampelekea tu. Jinsi ya kupokeza hii nani?
Yule kule.
Hii niandike elekeze kwa kamata mapokezi.
Ara
Na ile
nitakuwa nakupatia karatasi uende kwa mwenye nalo kwenye naikala kuandika majina ingine nimeshaandika. Wa pili ni Claudine Furaha. Iko wapi? Watamkuta pale. Claudine Furaha.
Claudine Furaha. Shukuru. Karatasi yako hiyo.
Watatu ni Nzungu Ndaruhira. Iko hapa.
Ore furaha.
Hapana kule
Iko wapi?
Atie signature, nimesikia vingine ni yes yes ndakukuletea. Atie signature.
Sasa tulikuwa fanya
Jean-Claude Fauti.
Ndio eko.
Wapi?
Jean-Claude iko huko.
Njoo ule pale.
Kwa bora. Bonane Cecile.
Papa, ana ukomona pesa. Kana sinye.
Bonane Cecile.
Murenge muri
Bonane Cecile.
Ianzeni
Angazia Mbilizi.
Ndio huyo.
Ni wapi? Angazia Mbilizi. Njoo wewe.
Kasinye ngazi.
Bazira Nyonzima. Bazira Nyonzima njoo kule.
Wewe.
Bahati Marguerite.
Basi ndio huyu.
Ndio.
Ndio Bahati Margarita.
Sainingi pale mama hapa.
Koninga Didier. Koninga Didier. Ah, karibu papa.
Merci. Matendo tunayo kwa imani, matendo tunayotenda itakufa bure. Matendo tunayo. Nani ataleta matendo sasa? Hebu atusemake.
Zabonipa Charlotte.
Sinye pale.
Zabonima iko pale. Matendo tunayo.
Zabonipa huyu hapa.
Njoo huyu hapa.
Wewe tia kwanza hapa nje, jua tazama video. Tia kwa hapa nje. Vionekane.
Azokiso Alombi.
Azokiso ya huyu. Ya huyu hapa.
Eh.
Mzee uishapata?
Naomi Kyakimwe.
Njoo huyu hapa.
Naomi njoo ule. Pale juu. Ibrahimu Mpenzi.
Njoo huyu huku.
Fomu yangu ile mama.
Na nilikuwa nakuona pale mimi.
Nakwambia.
Marina Kagayo.
Ya ule kule.
Wapi?
Marina Kagayo njoo ule. Alice Nyirazana.
Alice Nyirazana.
Alice ule pale.
Huyu nyuma hapo. Sogea mama. Sogea kidogo.
Bonane Cecile. Njoo nani? Bonane Cecile njoo ule kule nyuma. Njoo huku.
Kamata. Kamata na savo gusa vizuri.
Sinye pale, sinye pale. Saininge pale. Kama utaweza mimi nakusinia. Ikamate mzuri. Acha nisinye.
Anaisha.
Tunaweza orientea hayo mtu.
Anaisha.
Ya, ndio kuna bakia mwenyewe kutoa shukrani.
Orientea hayo mtu kule.
Tunashukuru sana, tuko nyumba 11 hapa. Ulemavu haiko tu kusema mtu atembeake. Ulemavu haiko kusema tu mtu aonake. Ulemavu ni ndani yetu. Tunaona kwangu bana niingia nyumba, unaonesha sina mwamuke, sina mtu akunisaidia, lakini kumatendo yenye mwatufanizia si tunashukuru. Bamama yangu biko hapa, bamama yangu hapa, bababa yangu biko, tunashukuru. Mukaendelea kutufanizia vile itakuwa mzuri, sababu na sie siku moya tukaenda Tutakumbuka namuna gani tulikuwa wapi na tutasaidia banani isipokuwa balema benzetu. Mimi unaniona mzima, lakini napita hata balema benye batembeake. Ni vile. Aksanti sana. Matendo tunayo pasipo imani, matendo tunayotenda isikufe bure.
Na mie vile kama kiongozi wa Damtu tunashukuru sana kwa grupe ya Matendo Mema. Kwa kweli wanaonesha matendo mema, ile tunashukuru na Mungu amibariki na muendelee tena kutenda mema na Mungu atamibariki zaidi. Asanti sana.
Majina naitwa Watasema Baraka kutoka Mkondo zone, lakini village inaishi Mkondo B, na niko kiongozi wa kundi hili ambalo linaitwa Matendo Mema kwa makusudi ya kusaidia wasiojiweza walio chini sana. Wasiojiweza wako tofauti. Kwa msiojiweza mwenyewe anabakilia kunyumba, haezi enda na kuuchuruzi, haezi enda mshamba. Ule mwenyewe ni wa kumwingini, ule ule mulemavu, yatima mwenye hana baba wala mama. Tuko pamoja. Alafu ile kundi inahusika na kufanya ile kazi. Ndio kwa maana tuko hapa. Tuko kundi ya watu wengi, lakini kwa sasa tumefika kufanya hii kazi kwa mchango ambayo imepatikana. Na tulifika kwa uongozi, tukawaomba watu hesabu bila kupita. Na kama tumechagua hesabu, usiseme kwamba kiongozi alikuacha, kiongozi hakukuandika. Sisi tumeandika venye tuliweza kusaidia. Venye tutaweza kusaidia ndio venye tumeandika. So usiseme fulani alikatala niandika, hapana. Unaweza andikwa na nani sehemu yako na haiko hapa, alafu haitakuwa mzuri.
Mzee simama tu.
Na hapa kuko sehemu yenye ni ya hapa ya kidogo na ingine inaenda Tambabiniga. Msiwaze kama yote ni ya hapa, hapana. Na tunashukuru sana sababu tumewaita na mmefika. Mungu awabariki sana. Na kuna karatasi ambayo tuko nayo. Kuna karatasi ambayo tuko nayo yenye inatuongoza kuomba ruhusa kwenu kusema tutumike na nyie kwa kuwasaidia kwa sehemu kidogo. Na kama tunataka kubasaidia, msiwaze kama mtu moya atapata sehemu mbili au tatu, hapana.
Mimi nimewasomea tatu.
Na kwa uwezo wa hii grupe, hii kundi ya Matendo Mema haitoke ku ofisi za nguvu, hapana, ama ku UN, hapana. Ni saving, ni moyo wa huruma tu njo inasababisha watu wakisaidia wasiojiweza. Saving za wengine banaziuzaka mambo ya raha ya kujiendelesha, lakini saving yetu sie tunasema tutakuwa naipatia benye habajiwezi, bebako kwa maisha ya chini sana. So tuko watu sawa wengine, lakini moyo wa huruma inatuongoza tusaidie wasiojiweza walio chini. Hii ni sehemu moya.
Roho ya kupana.
Niliwaambia kwamba kundi inaitwa Matendo Mema njoo hii. Na hii saki iko na kilo 7.
Unaona kumabisa.
Na hii ni bunga ya muhogo.
Ule mzee iko.
Hii ni bunga ya muhogo, msiwaze kama ni mihindi. Ya uwezo ambao tulipata ndio yenyewe tutawapatia. Tulicho nacho ndicho tuwapacho. Na sashe moya ya chumvi. Sashe moya ya chumvi njoo hivi. Njoo sehemu ya mtu mmoja kwa uwezo wetu.
Asante sana.
Asante kabisa.
Ile ni ya mingi sana.
Na tuko na karatasi.
Asha soma. Asha.
Alishaisoma ile karatasi ya makubaliano ya kukamata picha, kukamata foto na kutia na video, tunaitia kumtandao juu ya kubatetea fasi nyingine. Na kama tunabasaidia leo, inaweza kuwa ni mwanzo lakini sio mwisho. Na mara nyingine au mara na mara na siku nyingine tutarudia. Tukishapata jina yako na adrese ile inatosha.
Asante sana na tunawashukuru. Acha tuwe na muda mfupi tukaribishe sekretari, atakuita jina, unafika unakamata sehemu yako unaenda pembeni. Baada ya hapo sasa usiende, tutakamata picha ya si bote na tumepata sehemu haiko hapa, ajue kama sehemu ilifika kwa mwenye nayo.
Okay.
Asante sana. Karibu kwa sekretari kuita jina na taratibu zenye zitafuata.
Jambo tena. Asante, nilibasomea vimoya na niko nabafasiria maana ya kuandika hii consent form. Ni makubaliano ya kundi Matendo Mema na nyinyi ambao tunawasaidia. Benye balitangulia nilibafasiria hii mambo nikizani. Okay, na ulizo zenye ziko pale ziko rahisi kuzijibia, mumesema ni kweli, ni kweli, ni kweli. Na baada sasa ya kupokea sehemu yako utasahihi, tubakiane na sinyatire yako. Okay, acha nitangulie mbio mbio tusome majina zenye zinaandikiwa hapa. Erike Kwizagira. Sogea hapa. Nimpokeze. Sogea mbele. Angalia huku mkade.
Iko hapo.
Sawa.
Iko kamata foto.
Pia usimame hapa basi. Simama, simama hapa.
Mbona haka lenye?
Simama hapa.
Ita mwingine.
Shukuru.
Ita mwingine. Kia basimie.
Habimana Amonias.
Amonias.
Amonias iko busy.
Kiongozi.
Iko busy atafanya nyuma. Fane Babuba Bongi. Kwa naonesha ile picha.
Ita mwingine. Ita mwingine.
Christina Kabesha. Akuye huku.
Ona.
Leta pale bi.
Fanya chapa sina hiyo.
Kamata fomu na hivi yote.
No, no, no. It's okay.
Umeita nani?
Ule tushamservia.
Wa wapi?
Uko maliza wakati space.
Wewe.
Uwimana Justine.
Lakini ile dawa haiko msakoshi. Ile dawa ya
Ah, kukuleta. Uwimana Justine.
Tayari.
Yeye. Pita huku mama. Felicie Munyandina. Bakia pale wakuletee. Dina Lutonde. Wakuletee pale. Hapa njoo. Conseiller Butaka. Bakuletee pale. Evariste Nsabimana. Bakuletee pale. Nyirare Nsao Devota. Njoo hizi huko.
Nyumba.
Njoo barino. Njoo hapa ni mwanzo hivi.
Hapa wamepata.
Wanaisha.
Njoo.
Ni yale
Nyirare Nsao ashapata.
Ndio nani?
Habimana ngoja kwanza, ngoja zile fomu za nyuma nyuma.
njoo ile mleta sasa.
Shukuru.
Bro, vile ndingia mfoto.
Mwisha pata tena fomu zenu nikizani.
Niko hapo.
Okay. Tunashukuru kwa utulivu wenu. Hapa njo Sweswe damu, Sweswe Kitonzi.
Ita.
Sweswe Kitonzi nombre yenye imeandaliwa kuhudumia tumeshaipata. Hivi Kuko na wengine wenye habana na kale kangufu wala habana nao kubaleta hapa, lakini kama watuambia hatuwezi wajua. Hivi sasa siku zingine tukafika itakuwa ni maombi yenu na mahitaji.
Ndiyo. Mbo tunaanza.
Endelea.
Asante sana kwa kikundi Matendo Mema. Kwa majina ni Konse kutoka Sweswe Kitonzi. Acte yenye munafanya vraiment ni acte nyeko ya maana sana, kitendo munafanya. Asante kwa kutupatia unga, asante kwa kutupatia sabuni, asante kwa kutupatia chumvi. Sisi wasiojiweza wa Sweswe Kitonzi tunawatakia Mungu awabariki. Mahali popote munapotosha, Mungu awezeshe. Na hii upendo musifanye tu kwetu, lakini muzidi kufanya na kwa wengine. Haitoshe, kuko bengine benye bangaliki mu manyumba abajue kutembea, mubakumbuke nabo sa vile mwatukumbuka.
Mutembee zone zote, usikuwa gabagua kila zone. Na sisi tunagonjwa buriki. Hata Sweswe bakoni muzone kenda zote, msikuwa nasaidia zone moja.
Merci beaucoup fasi yote
Tunafikaka.
Wacha rugezigezi.
kwe muko kikundi mema, Matendo Mema.
Acha niende. Zone kenda, utembee muzone kenda.
Mungu awabariki. Asante sana.
Asante kwa shukrani zenu.
Tunatembea toka.
Asante, mwende salama.
Tunatembea kupesa zenu.
Okay.
Asante sana.
Pole pole vyote vionyeshe mama.
Naende kile ni
Sogea nyuma mtoto.
Asante.
Ona ona msipache.
Sasa
Iko na kona anacheka.
Metre niko na nyie. Zabak.
Anze na majina, utasikia jina yako utaitika.
Eh.
Slogan.
Tunaanza na Centro.
Ngo.
Karibia mbele.
Mister.
Kamari ni bakia pale.
Kuya huku. Panda huku.
Zipane.
Panda.
Sisi ni mwenye. Na hii pale mzee. Mzee. Bakia mwenye nani?
Kusoma mwingine.
Mbonimpa Claude.
Kwa nyumba Claude, kuya huku.
Pale Mbonimpa Claude huyo.
Mumuhereze mjende.
Ezekiel Semahoro. Bakia pale mzee.
Kuya hapa. Apande.
Pale kuko nafasi.
Apande hivi.
Okay.
Ezekiel Semahoro ndio ule.
Me akiwa zimaliza umesikia
Muzibakiane.
Christine Ntakwinja.
nani
Christine.
Panda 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 panda. Aende pale yule. Jini wa kupokeresha. Soma mwingine.
Wetu nilizipatia.
Chap chap.
Nahimana Rose.
Rosette, panda.
Nahimana huyo.
Njoo huyu hapa. Mumpatie. We, pokea, pokea vile vitu bebe. Sawa.
Bernadetta Kahindo.
Kuya hapa.
Onekana pale juko nyuma wengine.
Kungali ingine fomo ya humura.
Yenye ilishafika.
Usijali batakuya, tutafika kuumura batakuya.
Ule mkaze. Clema Barakwizi. Baragwizi. Clema.
Panda.
Bugunda Nyiraka Banza.
Mpelekee pale, leta fomu yake.
Gira mimbere waguhe.
Hagarara, hagarara.
Musiende. Musiende.
Kisembo Barakari.
Undi. Kisembo njoo huyu hapa.
Njoo, mleta hapa.
Mumusukume kidogo.
Umtembeze ba mtembeze.
Panda hivi.
Pemba haje pale. Njoo.
Fomu yake.
Acha, acha mwache. Sawa.
Ile ingine zile zingine fomu.